Mungu wa mwanzilishi, umetuinua Bwana, umetupa kibali Mfalme kukuja katika nyumba yako Baba. Tumetumia vyombo ambavyo Bwana vimetengenezwa na mikono ya mwanadamu. Baba, tazama Bwana, umetusafirisha kwa amani, umetupa tena kibali Baba kuiona siku ya leo Baba. Angalia, hatuchukulii jambo hili kwa urahisi, bali Bwana tunalibeba katika hali ya uzito, kwa sababu Bwana kusafiri kufika mahali hapa Baba imegharimu mkono wako Mungu wa mwanzilishi, imegharimu mkono wako Bwana, na ndiyo maana tuna kila sababu ya kukurejeshea sifa na utukufu, ya kusema asante kwa sababu ya kibali ambacho umetupa, kwa sababu ya kibali ambacho Bwana umetupa Baba siku ya leo kuja katika nyumba yako na kulisikiza neno lako Baba. Hivyo Bwana ninakuomba Baba, tutayarishe mioyo yetu Baba, tayarisha Bwana mioyo yetu, tayarisha Bwana masikio yetu. Neno litakapokuja Mfalme, wacha Baba likapate makao, likapate mahali pazuri, likapate mahali ambapo litamea mizizi katika mioyo yetu, katika maisha yetu, likawe Bwana la kufaa. Asante Bwana Mfalme, maana Baba unaweza, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunakuinua jioni ya leo, tunakutukuza maana unastahili. Asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa wingi wa rehema zako Mfalme. Damu ya Yesu Baba, damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu inanena mema katika maisha yetu Bwana. Uinuliwe, upewe sifa na utukufu, maana Bwana unastahili. Asante Bwana, asante Bwana, maana unastahili Baba. Asante Bwana kwa ukuu wako na wingi wa rehema zako Baba. Angalia Bwana, ni nani mwingine wa kupewa sifa na utukufu? Ni wewe. Uinuliwe Baba, maana unaweza Bwana, wastahili sifa zote Baba. Asante kwa ukuu wako, asante Bwana kwa kutusafirisha kwa amani, asante Bwana kwa uzima wako Baba. Tayarisha mioyo yetu, neno linapokuja likaweze kupata makao Baba. Asante Bwana. Uinuliwe Bwana, upewe sifa na utukufu. Asante Bwana. Asante Bwana, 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 asante Bwana kwa wema wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu anapatikana katika sifa, na hivyo basi jinsi ambavyo tumekuja tayari mbele za Mungu, tumwimbie Mungu wetu wa zamani, Mungu ambaye tuko na uhakika naye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpatie utukufu Mungu kwa makofi ya shukurani kwa wema wake na nguvu zake. Hakika Bwana unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mungu wa mwanzilishi atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Wanakwaya, Mungu awabariki sana. Hivyo basi tumeletwa tena jioni ya leo, siku ya mafundisho. Lakini kabla hilo neno, tuende mbele za Mungu wa mwanzilishi, tumuinue, tumtukuze, maana yeye anapendezwa na sifa. Haleluya. Haleluya. Jina lake lizidi kupewa sifa milele. Haleluya. Naomba tusimame ndugu zangu. Wimbo 117, tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Haleluya. Haleluya. Tufani inapovuma moyoni mwangu, oh, pa kujificha mkononi mwangu. Oh, imba tufani inapovuma sana moyoni mwangu, oh, pa kujificha mkononi mwangu. Oh, imba tufani inapovuma sana moyoni mwangu, oh, pa kujificha mkononi mwangu. Oh, Bwana unificha, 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 unificha mikononi. Oh, Bwana unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mimi, oh, mikononi. Oh, Bwana unificha, unificha, atanipata. Unificha, unificha mikononi. Oh, Bwana unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mikononi. Oh, pengine kuna taabu yani ndani ya mapenzi. Oh, pengine kuna taabu yanisongeza kwa anayejua siasa ni ya mapenzi. Oh, Bwana unificha, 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 unificha mikononi. Oh, Bwana unificha, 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 unificha. Oh, adui wakiniudhi na Mungu atapigana vyote viwe. Oh, adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atageuza vyote viwe. Oh, Bwana unificha, unificha, adui unificha, unificha. Oh, Bwana unificha, unificha, atanipata. Unificha, unificha mikononi. Oh, Bwana unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha. Uniishipo duniani nitufani daima, anilinda roho takasa. Uniishipo duniani nitufani daima, anilinda roho nitakasa. Uniishipo duniani mimi nitufani daima, anilinda roho nitakasa. Oh, Bwana unificha, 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 unificha mikono. Oh, Bwana unificha, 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 unificha mikono. Oh, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Tuimbe Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Tuimbe Mungu yu mwema, oh yu mwema, yu mwema. Tuimbe amenitakasa, tuimbe amenitakasa, tuimbe amenitakasa Yesu, takasa sipate. Tuimbe ameniita Yesu, ameniita sipate. Tuimbe ameniita Yesu, ameniita sipate. Tuimbe furaha yangu, oh yangu kwa Bwana. Tuimbe furaha yangu, oh furaha yangu. Tuimbe amani yangu, amani yangu kwa Bwana. Tuimbe amani yangu, oh amani yangu kwa Bwana. Tuimbe uzima wangu, oh uzima wangu kwa Bwana. Tuimbe uzima wangu mimi. Tuimbe haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana. Tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu. Tuimbe haleluya, oh haleluya kwa Bwana. Tuimbe kupona kwangu, kupona kwangu kwa Bwana. Tuimbe kupona kwangu, oh kwa Bwana. Tuimbe uzima wangu, wangu kwa Bwana. Tuimbe haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana. Tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu. Tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, oh haleluya kwa Bwana Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, tuimbe asante Bwana, asante Bwana, tusifu asante Bwana, asante Bwana, tuimbe asante Bwana, oh kwa uzima, kwa uzima, tuimbe kwa amani. Asante Yesu. Asante Mungu wa mama mwanzilishi. Asante kwa uzima. Asante kwa amani. Asante kwa kutuleta hata jioni ya leo Baba. Baba, ni wewe umetuleta Mungu wa mama mwanzilishi. Umetuleta tayari kusikia kutoka kwako. Baba, wewe unatupenda, wewe ni mwaminifu. Asante Yesu. Asante kwa kutuleta mbele za mtumishi wako.
Baba, hatukustahili sisi, ila kwa neema yako tu umependezwa Mungu wa mama mwanzilishi tukapate kusogezwa karibu nawe jioni ya leo. Baba, asante. Asante kwa wema wako Baba. Asante kwa huruma zako Baba. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, umetupa kushinda kwa amani. Umetulinda na kila neno lisilofaa. Umetuleta mbele za mtumishi wako tena jioni ya leo Baba. Asante kwa lile neno ambalo umeweka tayari kwa kinywa cha mtumishi wako jioni ya leo. Asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa wema wako. Asante Mungu wa mwanzilishi. Oh, asante Yesu. Asante Mungu. Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote ndugu zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano.
this is a Wednesday,
Tunaendea mkutano wetu.
heading towards our crusade.
Hata ningana kwamba mkutano hauji
It seems like it's already around here.
na uko hapa kwenye pua.
It's just knocking around.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu anayependezwa
It's God who is pleased
tuendee mkutano,
that we go towards the crusade.
na tunaoendea nao unakuja.
And we are heading towards it. And they're also coming in numbers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tuwe tayari tu.
Let's be ready.
Tuwe tayari.
Let's be ready.
Karibisha wageni.
Welcoming visitors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa chochote kile mtu anacho,
With anything you have
kila mtu atakachowezeshwa nacho,
that anybody will be enabled with,
anakaribisha nacho wageni.
you welcome visitors with that.
Anakaribisha nacho wageni.
You welcome visitors with that item.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili wakifika
So that once they come here,
wajue wamefika kwao.
they should know they've come to their home.
Chochote wanachotaka kula
Anyone or anything, let them see right here.
wakione hapa hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Ni Jumatano, ni siku ya mafundisho,
Wednesday is a day of teachings.
na mtumishi wa Mungu huwa amewekwa tayari
And normally the servant of God has been set already for the sake of teachings.
kwa kufundisha. Yeye hufundisha, yeye huhubiri, yeye huonya.
He teaches. He also ministers. He also warns.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila litokalo kinywani mwake
And every word from his mouth is meant to save our lives.
ni la kuokoa maisha yetu. Kwa hivyo tuwe tayari kabisa kwa kumsikiliza kila neno atakalonena yeye
So let's be very much ready to listen to him. Every word he'll utter this particular evening.
jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kupoteza wakati,
Without going any further,
naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
I ask you to bow down our heads so that to give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana. Tunakushukuru maana umependezwa tukausikilize Bwana jioni ya leo, na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
And thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Be settled wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming wherever you are.
Sikiliza, chukua kilicho chako, uweke moyoni mwako.
Listen and take what belongs to you. Keep it in your heart.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi atakayokuajalia nayo jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You speak to us. Then you tell us all that God of the founder will enable you with this particular evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome so much.
Amen.
Amen. I greet you in the name of Jesus.
Jioni njema tena Mungu wetu ametupa,
Another good evening our God has granted us with.
tulinda tangu juzi,
He has secured us from last Sunday, and having saved us from all not worthy to us,
tuokoa na kila lisilofaa, tuepusha na kila lisilo la kufaa.
He has made us escape from all not worthy.
Amependezwa tuwe pamoja.
He has been pleased us to be together.
Hachoki Mungu wetu kutulinda.
Our God will never tire to secure us.
Kwa hivyo karibuni sana jioni ya leo,
So welcome so much this evening.
na Mungu amwanzilisha wabariki sana kwa kufanya muhimu Jumatano ya leo.
And may God or the founder bless you so much and bless you so much.
Umefunga kazi zenu, umeacha starehe zenu, umekuja pamoja.
You've closed your works, forsaken all your pleasures, and come together.
Mungu wa mwanzilisha wabariki sana,
May God or the founder bless you so much.
mlio hapa, mlio nje, kote duniani.
Wherever you are, in here and out there,
Ni safari tunaenda,
it's a journey we are moving forward.
hatuchoki.
We don't tire.
Achokaye atafika.
One tiring, he will never attain.
Kitu sichoke.
Let's not tire.
Haleluya.
Hallelujah.
Lile hujapata leo utapata kesho.
What you've not attained today, you'll attain it tomorrow.
Pale hujafika leo utafika kesho.
What you've not destined today, you'll destine tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hujafika utafika kesho.
If you've not destined, you'll destine tomorrow.
Lile hujapata utapata kesho.
What you've not acquired, you'll acquire tomorrow.
Pale hujaokoka utaokoka kesho.
Where you're not saved today, you'll be saved tomorrow.
Jaliwe kuamini tu la Mungu.
Just being able to believe in the word of God.
Amen.
Amen.
Jaliwe kuamini.
Being able to believe.
Na ishara zinafuatana na wale waamini.
Because the signs follow those who believe.
Jaliwe kila neno unasema ni kweli Mungu.
Being able to say yes to every word ministered.
Bwana niumbe neno lako lilivyo.
Lord, create me according to your word.
Kule moyoni unajaliwa kupokea.
In your heart, being able to receive.
Kumwambia Bwana niumbe vile neno lako linavyonenwa.
Telling the Lord, create me according to your word.
Nipe kufanyika sawasawa na neno lako.
Enable me to be in the same nature like your word.
Nipe kuumbika na kuweza kutenda mapenzi yako.
Enable me to be created and be able to do your will.
Kule moyoni kule.
Down in your heart,
Utaona kesho umekuwa hivyo.
you'll see tomorrow you're becoming of the same nature.
Utaona kesho umeumbika hivyo.
Tomorrow you'll be created in the same nature.
Maana ambaye ni Mungu.
Because one creating us is God himself.
Sisi hatuwezi kujiumba wenyewe.
We can't recreate ourselves.
Wala hatuwezi kusema hapana kwa dhambi.
And we can't say no to sin.
Wala hatuwezi kusema ndio kwa utakatifu.
And neither can we say yes to holiness.
Atutakasaye ni Bwana Yesu.
One cleansing us is the Lord Jesus.
Ndio yeye alisema iweni watakatifu
That's why he said, be ye holy
kama mimi nilivyo mtakatifu.
as I am holy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata kama una dhambi gani,
Whatever sin you have,
hata kama una madhara gani,
even if you have any breakages in your life, God is considering your love.
Mungu anaangalia pendo lako liliko pamoja. Mama mmoja alikuwa mwenye dhambi, anajulikana mtaa mzima huo.
One mother was too sinful in a village.
Siku moja akasikia Bwana Yesu yuko nyumba ya jirani.
But one day she heard Jesus was in the neighborhood.
Haleluya.
Hallelujah.
Akachukua mafuta ya gharama
She took her very expensive oil
na maji, kaenda.
and water. Then she went.
Yuko nyumbani ya Farisayo.
She was in the Pharisee's home,
Bwana Yesu amekaribishwa chakula.
and Jesus was welcome to dine.
Mama huyu akaingia nyumba hiyo,
This mother got to this house.
alilolifanya lilikuwa halijafanywa na mwingine.
What she did was never done by any other person.
Hata Petro mwenyewe anapenda Bwana Yesu,
Peter himself, who behold Jesus Christ, again, he had never done something like that because it is on a deed of humility.
lakini hajafanya tendo kama hilo, maana ni tendo la unyenyekevu. Haleluya.
Hallelujah.
Kadondokeza Bwana Yesu machozi
She poured down her tears to Jesus
na kupangusa kwa nywele zake.
and wiped with her hair.
Paka Yesu maji
And even the water,
miguu yake na kumpangusa
his feet, and wiping him.
na kumpaka mafuta ya gharama.
And oiling him with very expensive oil.
Tendo ambalo
An act that
tangu Bwana Yesu aishi na wanafunzi wake hajaona likifanywa.
from the time Jesus lived with his disciples, nobody did.
Akajua mwanamke huyu amenyenyekea huyu.
Now this woman here, it showed that she was very humble.
Moyoni amekubali ni mdhambi.
In her heart, she accepted she's a sinner.
Akamgeukia Petro Bwana Yesu akamwambia,
Jesus turned to Peter and told him,
mimi nimekuwa nyumbani kwako siku nyingi,
I have been at your place so many days,
lakini hujafanya tendo kama hili.
but you've never done an act like this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuwa mgeni wako Petro siku nyingi nyumbani kwako, lakini hujafanya tendo kama hili
I have been a guest at your place for so many days, but you've never done an act like this one here.
la kunipaka maji,
At least watering my feet and oiling me
na kunipaka mafuta, na kunipangusa, hata kama si kwa nywele,
and even wiping my feet, even if not with your hair, but you've never done this.
lakini wewe hujafanya hivyo. Haleluya.
Hallelujah.
Basi kamwambia huyu
So he told him, this one here,
mama huyu amesamehewa dhambi zake zilizo nyingi,
this mother has been forgiven her many sins because
kwa sababu amedhihirisha upendo uliozidi,
she has manifested exceeding love,
kuonyesha roho yake imevunjika na kupondeka,
showing her soul is contrite,
na hiyo ndio dhabihu kamili kwa Mungu,
and that is the perfect offering to God.
mbali na sadaka
Besides other sacrifices, burnt sacrifices,
za kuteketezwa, roho iliyopondeka.
that is a contrite spirit.
Petro hakujibu kitu,
Peter didn't answer anything because he knew it's entirely the truth.
maana alijua ni kweli hii, mimi sijafanya tendo kama hili.
I've never done an act like this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio humu kuokokani humu,
In salvation too,
ukiona mwingine ana mafuta mengi,
when you see one so much favored
anakuwa na amani kuzidi wengine,
and having surpassing peace more than any other person,
ana furaha iliyozidi wengine,
and exceeding joy in the other person, and his blessings are heavy, it's not in vain.
baraka zake zimezidi wengine, si bure, upendo wake nao umezidi wengine.
His love too is ecstatic.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale wewe waonywa unachukia, yeye anapenda.
Where you are warned, then you hate, he loves instead.
Pale wewe wafundishwa una maswali napo, yeye anapokea.
Where you are taught, then you are questioning a lot, he received the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale anarudiwa anasema ndio, wewe wasema mbona na yafedheheshwa.
Where he's reproved and saying yes, you say, why am I ashamed?
Una pendo lililozidi.
You don't have surpassing love.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuokoka kule kwa kawaida,
You are just saved ordinarily, giving ordinarily.
kutoa kwa kawaida, kwa sababu shida zimekupata ndio umekumbuka kuna zaka,
Because problems come upon you, you remember tithe.
kuna wandugu,
Then their brethren around to be blessed,
maana kumekuja pingamizi maishani.
because objections have come before your life.
Lakini siku za kufanikiwa kwako
But in your prosperity,
shida hakuna,
when there's no problem around you,
utumishi huo huna wako.
you don't have that servitude with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna pendo lililo kamili.
You don't have complete love.
Nafanya kumuhonga Mungu
You are just bribing God
ili aondoe shida zako,
for him to take away your problems.
kwa muhonga kwa matoleo.
You are bribing him with the offerings.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakumbuka kuna kutoa kwa sababu kumekuja shida, kumekuja pingamizi maishani,
You remember giving because a problem has come around you. An objection has come to your life.
kwa biashara yako, kwa kazi zako, ndio wasema nimesahau zaka, nimesahau matoleo yale.
Maybe in your business, in your livestock. Then you say, I have forgotten tithe and this offering.
Unahonga Mungu.
You are bribing God that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili aondoe shida zako,
For him to take away your problems
ili asikie maombi utakayoombewa.
and hear the prayers that will be subjected unto you.
Lakini siku umefanikiwa, shida hizo hakuna, umwendei Mungu kwa unyenyekevu huo.
But at a time of your prosperity, no issue around you, you don't go to God with the same humility.
Ndio wengi hamwingii kwa baraka za Mungu.
That's why many don't get to the blessings of God.
Mungu hapendi dhabihu zako hizo.
God doesn't love your offerings.
Yeye aliahidi kuinua watu wake.
He promised to uplift his own people.
Anachokitaka ni unyenyekevu, ni pendo.
What he wants is humility and love.
Ufanye kila lililo la Mungu kwa furaha, kwa moyo, kwa moyo wa kupenda.
Do everything that is godly willingly, with a willing heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumika kwa kupenda.
Serve with love.
Abarikie ni Mungu.
One blessing is God himself.
Baraka zimekuja, baraka hazijaja, uzima umekuja, uzima hakujaja.
If blessings come, if they don't come, whether wellness is there, no wellness around you, one with complete love will never leave the spot
Mwenye pendo kamili haondoki pale kwa kuungama dhambi na kuacha.
through confessing sins and forsaking them.
Hata kama ni mzima na afya zake,
Even if he's so much sober,
ukiona dhambi ndio hii, anatafuta kuokoka nayo.
when he spots a sin around, he'll seek to be saved from that.
Amen.
Amen.
Atafuta kuokoka nayo.
He'll seek to be saved.
Angoji tabu zimekuja ndio ahangaike sasa kutafuta.
He doesn't wait for problems, then look around what is happening.
Hilo si pendo kamili.
That is not complete love.
Utakuwa na baraka ndogo ndogo,
You'll be having very petty blessings,
Furaha ndogo ndogo, sio kamili,
and very little peace of joy, which is not complete again,
maana hupendi kamili, hupendi sana.
because you don't love completely.
Amen.
Amen.
Tusomee hapo Luka
Read for us the book of Luke
7
7
kuanzia 40 uteremke chini.
from verse 40 going down.
Muwe humu wapendao kamili,
Be here loving completely, because God is love.
maana Mungu ni pendo, anafanya kazi na wampendao,
He works with those who love him,
wamfuatao kwa pendo kamili,
those who follow him with complete love,
watumikao kwa pendo kamili.
those serving with complete love.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kila njia na kwa kila wakati.
In every way and every given time.
Anza mstari wa 36 hapo Luka 7.
Start from verse 36, Luke 7.
Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi.
Basi wacha kwanza hapo.
Yes.
And one of the Pharisees desired him that he would eat with him. And he went into the Pharisee's house and sat down to meat. And behold, a woman in the city, which was a sinner, when she knew that Jesus sat at meat in the Pharisee's house, brought an alabaster box of ointment, and stood at his feet behind him weeping, and began to wash his feet with tears, and did wipe them with the hairs of her head, and kissed his feet, and anointed them with the ointment. Now when the Pharisee which had bidden him saw it, he spake within himself, saying, This man, if he were a prophet, would have known who and what manner of woman this is that toucheth him, for she is a sinner.
Hapo mimi najifunza kitu.
I'm learning something from this context.
Waweza kuwa mtu umekaribisha Yesu kweli moyoni mwako,
Maybe you're the one who has welcomed Jesus in your heart, but you're still doubting him.
lakini bado unashaka naye. Amen.
Amen.
Bado unashaka naye.
You are still doubting him.
Huyo amekaribisha Bwana Yesu nyumbani kwake hata ale chakula, lakini anashaka naye.
This one welcomed Jesus to eat, but again still doubting him.
Haleluya.
Hallelujah.
Napoona mwanamke ameingia anampaka Bwana Yesu mafuta miguu, anamdokezea machozi na kupangusa kwa nywele zake,
Then he saw a woman coming and anointing his feet and shedding her tears on the feet, wiping his feet with her hairs.
anashaka na yeye.
Then he was doubting.
Sema mtu huyu kama angekuwa nabii huyu
Then he said, if at all he was a prophet,
angejua mwanamke huyu ni nani.
he would have discerned the type of a woman this person is.
Mtu huyu angekuwa nabii,
Would he be a prophet?
maana yake hangemruhusu apanguse nywele na mwanamke yule.
That means he wouldn't allow this woman to touch his feet with the hairs.
Ni Yesu hata amemkaribisha, hata amempikia chakula,
That is Jesus. He had welcomed him and made some meal for him.
sijui ni cha mchana ni cha jioni,
I don't know whether it was lunch meal or an evening dinner.
lakini anamfuata na shaka, bado hajamuona ni nabii.
But again, following him with doubt. He's still not figuring him to be the prophet.
Ana maneno mengine anamhukumu nayo,
There are some areas he's still judging him.
ana maonyo mengine anaona hapo amezidi mno.
There are some areas he feels this too much.
Amen.
Amen.
Kuna kuonya kwingine akionywa kwako anaona hapo vimezidi.
To some point he feels this too much for me.
Hata kama kweli kuna kuonya, lakini huko kumezidi.
Even if there's warning, but this one is too much.
Anakufundishwa, akifundishwa anasema hapo na hapo hapo,
There's an area when he's taught, he says to this end.
lakini yuko
But he is there.
Anaweza kutoa.
He can even give an offering
Anasema Bwana asifiwe ndugu.
and say, praise God, brethren.
Yesu anaye kweli amemkaribisha,
He has welcomed Jesus truly,
lakini hajajaliwa pendo kamili moyoni.
but he has not been enabled the complete love.
Ndio utakuta mtu kama huyu kanisani, lakini baraka zake ni nusu nusu,
You will find such a person in church, his blessings are halfway.
hana mafuta kamili,
He doesn't have full measure of oil
hana huu wokovu uko ndani yake, lakini anashaka nao.
because the salvation in him, he's doubting.
Haleluya.
Hallelujah.
Naungama dhambi lakini ana maswali na hiyo maongozi hayo.
You're confessing sin but questioning the leadership.
Je, kweli hiki ni kimungu hiki?
Is it godly?
Kwani watu wote duniani iwe hawataenda mbinguni kwa sababu hawakai chini na wahubiri kuungama mambo yao?
Does it mean everybody on earth won't go to heaven because they're not sitting down to confess?
Yuko humu kweli na sisi,
He's right here together with us.
lakini ana maswali hayo. Je, kwani hivi tuseme Miracle peke yake ndio wataenda mbinguni?
But he's questioning. Does it miracle members only are the ones who will go to heaven?
Maana wakihubiriana mpaka wakae kitini waungame maneno yao.
Because they have to sit down and confess their issues with the preachers.
Lakini wanasema imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu
But you are here singing and singing, there's power and wonderful power.
lakini wanashaka.
But they are doubting again.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona huu mtu mkavu mkavu haingii kwa baraka kamili, ni wakati wa matatizo ndio mtaona anatafuta wahubiri wako wapi?
When you see one right here, devastated, not getting to complete blessings, in problems, he's seeking for preachers where they are.
Si bure. Wataingia hawataingia, sisi si letu.
Whether they'll get into the kingdom or not, that is not our business.
Sisi tunatii la Mungu linasema hapa.
We are obeying the word of God in the Bible.
Linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona.
It says, confess your faults one to another and pray for another, you shall be healed.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One covering his sins will never prosper. But one confessing and forsaking them will get the mercy.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
When we say we have no sin, we are lying to ourselves.
Anasema hivyo katika waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza 18 kuendelea.
That is what he says in the book of chapter 1, 18, 19.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama kuna wengine hawafuati hivyo na wanaingia, hilo si letu.
If there are others who don't follow this and they get to the kingdom, that's not our business.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhukumu wa haki ni Mungu.
One to judge is God himself.
Amen.
Amen.
Dhehebu ziko nyingi duniani,
There are so many denominations and religions.
imani ziko nyingi duniani, Biblia ni moja hii.
There are so many types of faith on earth, and the Bible is just one.
Sisi tunafuata baba missionary alivyofunuliwa,
We are following what was revealed to our founder, Father Missionary,
tukijua ni unabii alipewa na Mungu.
knowing it's the prophecy that was given by God.
Na tulipoufuata tukaona tunapona magonjwa sugu ambayo tulikuwa nayo hata kwa dini na hayakupona.
When we followed him, we were healed of callous diseases that we had out there, and we were not healed.
Tulikuwa waombaji na magonjwa sugu ilikuwa hayaponi.
We were never healed of the same.
Lakini tulipokuja kwa hili la kurudi kwa wazazi na kusema kweli tuliishije na tulifanya yapi yale ya zamani yasiyosemwa huko ni kufichwa, tukaona tunapona magonjwa sugu.
But when it came to this, going back to our parents and speaking how we lived with them and what we committed in the past, which is not spoken and hidden, we were healed from callous diseases.
Kwa hivyo kama kuna wengine hawafuati hivyo na wataingia, hilo si letu.
So if there are others who don't follow this and they'll get to the kingdom, that is not our portion.
Imani ziko nyingi.
There are so many types of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio usiwe humu kama huyu Farisayo, hata amemkaribisha Bwana Yesu kabisa, kama wewe ambavyo umemkaribisha Bwana Yesu moyoni mwako.
Don't be here like this Pharisee. You've welcomed Jesus like you've done welcome Jesus in your heart.
Maana nyumbani kwako ni hapo moyoni mwako, na ni hapa moyoni mwangu hapa.
Because the home is your heart and my heart too.
Umemkiri kuwa Bwana unaye kabisa, lakini kuwa naye moyoni kweli, anangoja aone wafanya lipi lililo la pekee linaloonekana unampenda, ni jambo gani lililozidi wengine wanavyofanya kawaida,
You've confessed him to be the Lord. You have him with him. You have him in your heart truly. He's waiting to see what peculiar thing can you do that proves you love him surely. What have you done surpassing other people's ways of doing?
utumishi usio wa kawaida, kuungama kusio kwa kawaida,
Extraordinary servitude. Confessing in a very high level.
kutii mume kusio kwa kawaida, kupenda mke kusio kwa kawaida.
Being submissive, which is not ordinary. Loving your wife more than any other person.
Hata pale watu hupiga wake zao, lakini manyongo hayo unafanyiwa, lakini unapenda, unakuachilia.
Where people slap their wives, all this is done to you, but you still love and pardoning.
Pale watu hufunganya mizigo yao wanaenda kwao, maana hawatendewi haki kama wanawake, hatendewi haki kama mke wa nyumbani, lakini wewe bado unatii, ukijua Mungu aliyetuunganisha hakukosea, ataleta mema.
Where people pack and go back to their homes because they're not treated like other women. They're not treated like a member at home, but you're still submissive. Knowing God who joined us, he never went wrong. He'll bring good things.
Pendo la pekee, utiifu wa pekee,
That is special and very extraordinary service.
uone kama Mungu hata kupaka mafuta.
Then you see if God won't anoint you.
Haleluya!
Hallelujah.
Uone kama Mungu hatakupaka mafuta,
Then you see if God won't anoint you.
kama hatadhihirika maishani mwako.
If he won't be manifested in your life.
Lakini mnaishi pendo la kawaida,
But you are living with ordinary love.
kutoa kwa kawaida.
Giving ordinarily.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuwa na amani na ndugu kwa kawaida.
Having peace around ordinarily.
Lakini Mungu anangoja.
But God is waiting.
Umetendewa visivyo kabisa vya kufaa.
Something has been done to you very contrary.
Lakini akuone unakuvumilia kutoka kwa kawaida.
Again, God to see you persevering extraordinarily.
Ndio huwa anawaambia kila siku, mtu anapokutendea baya, Mungu hamwangalii yeye ambaye amekutendea baya.
I normally tell you every day, whenever one does evil unto you, God doesn't look at him what's done to you.
Anaangalia wewe ambaye umekosewa.
He's beholding you who has been wronged.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule aliyekutukana, aliyekunenea ya dharau, Mungu amemjua tayari.
One was insulted you and spoke despise to you. God has known him already.
Hukumu yake iko, lakini anakutazama wewe uliyefanywa.
His condemnation is there already. But is beholding at you being treated that way.
Wewe uliambiwa mjinga, huna maana, mwanamke.
You were told stupid and worthless.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuangalia wewe,
God is beholding at you now.
Ni kipi kitatoka ndani yako?
What will come out of you?
Nilisema achilieni nami mtawacha.
I said pardon, then you shall be pardoned.
Pale pale watu huchemka wakapigana, akuone wewe umenyenyekea, umeachilia, umesamehe, tena kutoka ndani.
Where people steam and boil up and fight. God to see you humbling down and pardoning and forgiving, again from down your heart,
Hata mtu huyo huna neno na yeye.
and have nothing against this person.
Huko ndio kunaitwa kupenda sana.
That is called exceeding love.
Huko ndio kunaitwa kupenda sana.
That is exceeding love.
Huko ndio kunaitwa kupenda sana.
That is exceeding love.
Utaona unapakwa mafuta kuzidi wengine.
You'll say you are anointed more than any other.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu tena baada ya hapo
That's why Jesus, after that, he went back to Peter
akamrudia Petro. Akamwambia Petro, nina jambo nataka nikwambie.
and told him, Peter, I have something to tell you.
Petro akasema, sema Bwana, sema.
Peter said, Master, tell me.
Sema Bwana.
Lord, tell me.
Haya, tuendelee huko chini sasa.
Now let's go down from there.
Tumejifunza chapter ya kwanza hii.
We've already covered the first chapter.
Kwamba unaweza kukaribisha Bwana Yesu na kumbe unashaka naye kule moyoni bado.
That you can welcome Jesus Christ and still doubting him in your heart.
Pa moyoni hujamwamini kamili.
In your heart, you've not believed in him completely.
Unashaka na jinsi anavyonena.
You are doubting how he's ministering.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno sameheni unashaka nalo.
The word forgive, you are doubting that.
Utasamehe hata mtu amekutukania mama wako, amekutukania baba.
Will you forgive one who has insulted your mother and you're just quiet and pardoning?
Tena unyamaze useme unaachilia. Mke huyo tena uwe na amani naye huyo.
Then you still have peace with the same woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Mume huyo tena uwe na amani naye huyo.
The same husband, you still have peace with him.
Jirani huyo tena uwe usiwe na neno na yeye.
Then the same neighbor, you have nothing against him.
Mimi siwezi wokovu kama huo.
No, I can't bear with such salvation.
Na Yesu naye kweli
You have Jesus with you, truly.
umemkaribisha nyumbani kwako,
You've welcomed him in your home, but
lakini hujakubali unabii wake.
you've not accepted the prophecy.
Ndio huyo akasema kama mtu angekuwa nabii huyu
That's why this one said, if at all he was a prophet,
angejua mwanamke huyu ni nani.
he would have known the type of a woman this person is.
Asijue hata kabla huyo mwanamke hajaja.
Not knowing before the woman came.
Bwana Yesu alijua yuko pale, tena ajua kuna kuja mwanamke.
Jesus knew I'm here and this woman will come.
Tena alijua atakuja nipaka mafuta.
And he knew this woman will come and anoint me because Jesus is God again.
Maana yeye ni Mungu Yesu. Anajua mtu hata kabla hajamuumba.
He knew one before he was created.
Alimjua huyu mwanamke kwamba anakuja, atakuja dondekezea machozi
He knew this woman that she's coming and come weep on my feet
na kumbakuza nywele zake, paka maji na mafuta.
and wipe my feet with her hair and even water me and some ointment.
Hata alipomwona ndio huyo ameingia,
When he saw her coming
hata ameanguka chini ya miguu yake, Yesu alijua tayari, maana alijua.
and bowing down, falling on his feet, Jesus knew.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba kwake lilikuwa linamshangaza.
It doesn't mean it was something such new.
Alijua huyo mwanamke anakuja na anakuja fanya nini.
He knew what the woman was coming to do unto him.
Ndio maana hakushituka na afanya.
That's why he was not shocked.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kama Farisayo angekuwa anatambua Yesu ni nabii,
So if the Pharisee would have known Jesus is the prophet, he would not be doubting him.
angekuwa na shaka naye. Angejua Yesu alijua.
He would have known that Jesus knew this earlier.
Amen.
Amen.
Tuendelee.
Let us go down.
Kuanzia 40 endelee.
Start from verse 40.
Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, Mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hawa wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amedondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
And Jesus answering said unto him, Simon, I have somewhat to say unto thee. And he said, Master, say on. There was a certain creditor which had two debtors. The one owed 500 pence and the other 50. And when they had nothing to pay, he frankly forgave them both. Tell me therefore, which of them will love him most? Simon answered and said, I suppose that he to whom he forgave most. And he said unto him, Thou hast rightly judged. And he turned to the woman and said unto Simon, Seest thou this woman? I entered into thine house. Thou gavest me no water for my feet, but she hath washed my feet with tears and wiped them with the hairs of her head. Thou gavest me no kiss, but this woman since the time I came in hath not ceased to kiss my feet. My head with oil thou didst not anoint, but this woman hath anointed my feet with ointment. Wherefore I say unto thee, her sins, which are many, are forgiven, for she loved much. But to whom little is forgiven, the same loveth little.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu akamgeukia Petro.
Jesus turned back to Peter.
Petro ametembea na Bwana Yesu siku nyingi.
Peter had walked with Jesus for so many days
Ameingia nyumbani mwake siku nyingi.
and got to his home so many days.
Na siku moja akakuta mkwewe Petro ni mgonjwa.
In fact, one day he found the in-law to Peter very sick, very severe fever, and healed him of that fever.
Ana homa kali. Akamponya homa hilo. Likamwondokea.
Then it went away from the in-law.
Lakini tendo hilo analofanya mama huyu,
But what this woman has done here, Peter has never done it.
Petro hajafanya. Hallelujah.
Hallelujah.
Tendo hili la mwanamke huyu,
What this woman has done here,
kumpaka Yesu mafuta,
anointing Jesus with oil, such a costly oil,
ya gharama haya, na kupangusa kwa nywele zake,
and wiping his feet with the hairs,
ni tendo la moyo uliovunjika, uliopondeka huu.
this is an act of a contrite spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuliko dhabihu ya nyama ya fedha na dhahabu.
More than the offerings of gold and silver.
Imeonyesha unyenyekevu.
That proves humility.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu kweli umemkiri kuwa Mwokozi.
Truly, you've confessed Jesus to be the Lord in you.
Lakini ili ufikie kwa uzima wake kamili, ufikie kwa baraka zake kamili, ufikie kwa amani yake kamili, Yategemea una matendo gani?
But for you to attain his complete healing, and get to his complete blessings, and get to his complete peace, it depends now. What actions do you have?
Hallelujah.
Hallelujah.
Pendo lake likoje kwake?
How is your love unto him?
Wajitoaje kwake?
How do you devote yourself unto him?
Mtu mmoja akajenga sinagogi yeye peke yake akalimaliza.
One person constructed the synagogue completely.
Watu wakasema huyu amestahili umponyee mtumwa wake, maana analipenda taifa letu, alitujengea sinagogi.
People said, he deserves you heal his servant, because he loves our nation. He has constructed us a synagogue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni upendo huo ulio pekee.
That is very extraordinary love.
Mungu yuko.
God is there.
Umemwamini kweli,
You've believed in him truly,
lakini ufikie baraka zake,
but attaining his blessings,
anaangalia
he looks around.
kutoa kwako kukoje.
How do you give?
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wakisema kuna mkutano wafanya kutimiza ule umoja wa kutoa tu,
When people say there's a crusade, you just fulfill the unity.
ili mhubiri akiomba nawe usikose uwe huko.
When the preacher prays, I should be in the same fold.
Lakini kutoa kule kwa kusikia kutoka moyoni kwa upendo ulio kamili
But offering with complete love down in your heart,
hunako.
you don't have that item.
Haleluya.
Hallelujah.
Hunako.
You don't have that habit.
Amen.
Amen.
Ndio waweza kusema Mungu ana upendeleo.
That's why you can say God has favoritism.
Labda kuna wandugu wanapendelewa, kuna wengine hawapendelewi.
Maybe there are brethren who are more favored. No, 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 no.
Kinasema chuo Mungu hana upendeleo.
The Bible says God is no respect of persons.
Bali kila amchaye yeye, kila amchaye yeye, kila amchaye yeye anaonekana kwake.
But whosoever fears him, whosoever fears him, whosoever fears him, God will manifest unto him.
Sasa yategemea kucha kwako kuna mchaje.
It depends.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni zaka wafanya kufanya kule kutimiza andiko, lakini si kwa kutenda kutoka moyoni kwa pendo, maana watumika Mungu.
Be tithe, you're fulfilling the scriptures only. But not doing like you're serving God down your heart.
Watenda lakini unashaka, wataka uone vimetumikaje.
You are doing but still doubting. You want to see how the money is spent.
Una pendo kamili.
You don't have complete love in you.
Pendo wako umepungua.
Your love is deficient.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka zako zitakuwa ndogo.
Your blessings will be less too.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafuata neno kuungama dhambi kweli,
You follow the word confessing sin, right?
lakini kwa vile tu pengine mhubiri bila kusema neno hataweza kuomba, ni useme maneno.
But it's only because the preacher, if I don't speak my issues, he won't be able to pray for me. Then you have to speak something about you.
Lakini kuna na yale ya ndani kabisa, yale
But speaking the inner private issues
ambayo Mungu anakuhimiza uyanene,
that God is urging you to speak them out, you say it's shame.
wasema ni aibu. Na upendo kweli,
You still have the love in you truly, but it's not well measured fully.
lakini si upendo kamili. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kuingia ile raha kabisa ya uzima kamili, kama Yesu alivyosema, mimi nalikuja muwe na uzima, muwe na tele.
You'll see getting to the rest of life, complete rest of life. Like Jesus said, I come that you have life and have it abundantly.
Ile tele utaona huifikii,
The abundance will never come to you.
maana tele inafikiwa na wale nao wafanya tele kwa Mungu.
Because the abundance is reached by those who do what is complete.
Haleluya.
Hallelujah.
Waenda kweli kwa wahubiri hata ukosi kila siku, lakini hufikii yale ya Mungu kabisa anayokutuma kwa.
You are going to the preachers every, but you don't get to the point God is urging you to get to.
Utaona kwa Mungu nako
You'll see to go to.
uzima wako si ule tele,
Your wellness is not completely measured.
ile kamili ya Bwana Yesu
The complete measure of Jesus
aliyokuja tuwe nayo, utaona huifikii.
that he came and promised us to have, you'll never reach it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ile ambayo linakuhukumu kamili ulisemi,
Because what is judging you seriously, you are not speaking it out.
wasema watu watanionaje?
You say, how will people esteem me?
Una pendo kweli,
You truly have the love in you,
lakini si lile la kuzidi.
but it's not surpassing.
Upendo wenye hofu.
You know, your love is full of fear in.
Lakini upendo ulio kamili uitupa nje hofu.
But complete love, you'll cast out the fear.
Liwe liwalo, natimiza la Mungu.
Come what may, I'm fulfilling that of God.
Liwe liwalo, come what may, natimiza la Mungu.
Come what may, come what may, I'm fulfilling that of God.
Natenda la Mungu.
You do what is godly, giving to God willingly.
Natoa kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Shadraka, Meshaki na Abednego kweli wanapenda Mungu, lakini Mungu akawangoja waone upendo wao ukoje,
Shadrach, Meshach, and Abednego, truly they loved God, but God waited to check on the love,
kama watafanyaje sasa.
if truly they'll have another option.
Moto tayari ni wa kuangamiza, tena umeongezwa mara 7, lakini wakadhihirisha pendo kwa mili kwa Mungu wao, wakawa tayari kuchomeka.
The furnace was to destroy, but again they multiplied 7 times. But they proved complete love to God. They were ready to be burnt.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akasema ongezeni mara 7.
The king said, multiply the furnace 7 times.
Hiyo mara moja unachowaka tayari ni wa kuchoma na kuyeyusha chuma, tena uongezwe mara 7.
You know, only the first level was serious. But again, let the furnace be multiplied 7 times.
Ndio wakaulizwa, mtayo sanamu yangu au hapana?
Then they were asked, will you bow down to my idol?
Wakasema sisi hatuwezi,
They said, we can't dare do that, because our God is rejecting this.
maana Mungu wetu anakataa. Chini ya jua usiabudu Mungu mwingine,
Under the sun, don't worship another god, but only Jehovah.
Jehova. Haleluya.
Hallelujah.
Mtatupwa ndani ya tanuru ile.
You'll be casted in the furnace, to this furnace.
Wakasema ni sawa.
They said, well and fine.
Ndio Bwana Yesu akawashukia huu.
Then Jesus came and ministered unto them.
Moto haukufanya kazi juu ya miili yao, nywele zao, nguo zao.
You know, the fire didn't work on their body, on their clothes.
Bwana Yesu akashuka na wao huku katika tanuru.
Jesus descended with them into the furnace.
Akafanya moto uwe kama air condition.
You know, he cooled the fire to be like the air conditioner.
Huku nje wanaona unawaka,
Out here it was very hot and burning.
hata wamekaa kando, lakini hao walio ndani
In fact, people were far away. But those in the furnace,
wanasikia ni kama baridi inawapiga.
they were feeling very cool breeze in there.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio una imani kweli, lakini imani yako hii hupimwa na Mungu pia.
That's why you have faith in you truly. But your faith has to be checked by God again.
Kutakuja jambo lile la kukufanya ufike kingi, lakini Mungu anakuangalia pendo lako hiyo.
Something will come and grill you to the end. But God is checking on your love still.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba haoni shida yako, si kwamba haoni fedheha zako,
It doesn't mean God is not looking at your problem. It doesn't mean God is not looking at your dismays.
lakini anakutazama.
But again, He's beholding you.
Je, una upendo ule wa kawaida?
Do you have ordinary love?
Kwa sababu mambo yako yako sawa, mambo yako yako sawa, ndio una amani na wandugu, ndio watolea Mungu.
Because your businesses are directed and everything is moving well, then you have peace with brethren. Then you can even offer to God.
Lakini kuna wakati ule kabisa mambo yamefika kingi,
But there's a time things are at the edge.
njia haziko sawa tena, kuone wafanya vilivyo haki mbele zake,
Things are not well with you. But again, to see you doing what's right before Him.
uone kama kesho hata kuinua, maana yeye kuinua anajua, tena kushusha anajua, kufukarisha anajua, tena kutajirisha anajua,
If tomorrow He won't uplift you, because He knows uplifting. Again, He knows abasing someone. He knows impoverishing someone. And again, He knows enriching you.
kuhuisha anajua, tena kufisha anajua,
He knows taking you back to life. And again, He knows taking you back to death.
kimpenda yeye.
If you love Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akasema, Shadraka, Meshaka na Abednego, tokeni.
The king said, Shadrach, Meshach, and Abednego, you come out.
Wakatoka huko.
This man came out.
Wanasema hata unywele wao, hata mmoja haukuchomeka,
They say even their hair, even one piece of their hair was not burnt.
harufu ya moto haikuwepo ndani.
Everything was safe.
Pendo ulio kamili kwa Mungu.
You know complete love to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unatii Mungu pale mambo yako sawa,
You obey God when things are okay with you.
lakini pale pagumu, pale ndio Mungu anakuangalia.
But in a difficulty, that's where God is checking on you.
Pale changamoto ziko kabisa nyumbani kwako,
Where challenges are very serious around you at home, be it sicknesses, be it lack of income in your business, in your field,
ni dhiki za magonjwa, ni upungufu wa mapato kwa biashara, kwa mashamba, mambo haiko sawa kabisa.
things are not well with you.
Tena akuone kwa upungufu ule unafanya Mungu anavyokuagiza.
Again, God to say you, in the same low level, you are doing what God is commanding you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Vile ulivyokuwa ukifanya, maana mambo yako sawa, hivyo hivyo yamepungua, njia zimekuwa ngumu.
The way you used to do, because you are well off, even in the deficiency, things are difficult with you.
Tena kwa upungufu huo akuone wafanya sawa sawa na upungufu wako kama sauti ya Mungu inavyosema.
Again, in the same level, to see you doing exactly as the voice of God is commanding you to do.
Huo ndio upendo uliozidi.
That is surpassing love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Atadhihirika kwako na kwangu.
He shall be manifested unto you.
Amen.
Amen.
Atadhihirika kwako.
He shall be manifested unto you.
Ndio mimi nawashuhudia kila siku pale.
I testify to you every day.
Pale pale nimefunga makaratasi kabisa.
Where I had covered my house with polythene papers, and the toads were sounding and sounding along.
Ni vyura vinalia kororo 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 kororo. Tena pale pale akaja pale pale.
Right there, God came unto me.
Akanena nami.
He spoke unto me. Really?
Sasa itakuweje?
Now, how will it be?
Ni kurudi tena zero.
I have to go back to the first level.
Amen.
Amen.
Maana cha kwanza ndicho hiki tena naambiwa nikitoe tena.
Because I have something to start the construction. God is urging me to give it unto him.
Kurudi zero.
Then I go back to zero.
Lakini anayeregesha zero ni Mungu wa mwanzilishi.
But again, it's God of the founder who is taking me back to the first square.
Ndiye anayezungumza.
That is the one talking to me.
Mungu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake, dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, na wote wakao ndani ni mali yake.
God who silver and gold is his. The world and everything is his. And all abiding in the world are his.
Ndiye anasema kurudi zero.
That is the one speaking to me. Going back to square one.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Basi mimi nikasema acha nirudi zero.
You know, I said to myself, let me go back to square one.
Aliyenipa mwana ni nani?
Who gave me the boy?
Na aliyenipa mke ni nani?
And who gave me the wife?
Si ni Mungu.
It's God who gave me all these people.
Amen.
Amen.
Nizidi kukaa matopeni.
Let me continue staying in the muddy house.
Mimi nilizaliwa tayari matopeni.
I was already born in the muddy house.
Mambo ya nyumba za kudumu hayo kwetu hakuna.
We never had permanent houses in our residence.
Kulikuwa hakuna hata moja.
We didn't have even one around.
Matope matupu mji mzima.
Muddy houses full in the village.
Hallelujah. Sasa nikasema nijitakie, kwani nilizaliwa wapi?
Hallelujah. So I said, me wishing myself, where was I born?
Nilizaliwa matopeni?
I was born in the muddy house.
Hapana.
No, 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 no.
Wacha nikae matopeni.
Let me continue staying in the muddy house.
Kama Mungu anataka atukuzwe, na atukuzwe, lakini mimi wacha nikae matopeni.
If God wants to glorify himself, let him be glorified. But for me, let me continue staying in the muddy house.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana hakuniacha matopeni.
The Lord didn't leave me in the muddy house.
Mungu wao mwanzilishi.
God or the founder.
Amen.
Amen.
Nilipotimiza sauti yake, nilisikia furaha sijaisikia moyoni.
When I fulfilled the voice of God, I felt the joy I've never felt before.
Nikasikia kubarikiwa moyoni, amani sijaisikia.
I felt being blessed with the peace I had never had before.
Kusikia kushiba na sijakula.
I felt filled, yet I had not even taken anything.
Kusikia kama niko kwa nyumba ya kudumu na niko kwa matope.
Feeling I'm already living in the permanent house, yet I was still in the muddy house.
Maana sitaenda na nyumba.
Because I won't go to heaven with a house.
Mbinguni sitaenda na nyumba.
I won't go to heaven with a house.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wala magari hutaenda nayo.
Even the vehicles, you won't go with them to heaven.
Mashamba hutaenda nayo.
Even the farms, you'll never go with them to heaven.
Bas.
That is it.
Nilikuja tupu, tarudi tupu.
I came empty-handed. I'll go back empty-handed.
Kuridhika na kila jambo.
Being contented with the measure you have.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye awakweze kwa wakati wake.
Because it says, humble yourselves under the mighty hand of God, him to exalt you in his own due time.
Fedheha zenu mpekeni yeye fedheha zenu.
Him. Dedicate unto him all your requests.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana yeye anajua haja zenu na
Because he knows all your requests.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pendo lilo kamili huitupa nje hofu kwamba itakuweje.
Complete love. It casts out fear that and feeling how will it be?
Sasa ikiwa hivi itakuweje?
How will it be if I do this?
Ikiwa hivi itakuweje?
If it becomes this, what will I complete love.
Pendo lilo kamili, anasema wa kwanza wa Yohana 4, pendo lilo kamili huitupa nje hofu.
Oh, first epistle of John 4. Complete love cast out fear.
Hallelujah.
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 Ndio Bwana Yesu akamwambia Petro,
That's why Jesus told Peter,
mimi nimekaribia nyumbani kwako siku nyingi,
I've come to your home in so many days,
lakini hujafanya jambo la pekee kuonyesha wanipenda la pekee, jambo lililo la pekee, kutoa kuliko kwa pekee, kulisha mkutano kuliko kwa pekee,
but you've never done peculiar thing to prove you love me extraordinarily. Something peculiar. Giving in a peculiar way. Feeding the crusade in an extraordinary way.
kujenga makanisa kuliko kwa pekee,
Constructing churches in exceeding way.
kuungama dhambi kuliko kwa pekee,
And confessing your sins in a very extreme way.
kupenda ndugu kuliko kwa pekee.
Doing all that in extreme ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa kawaida.
Not ordinarily.
Amani nyumbani mwako iliyo ya pekee, kutii kuliko kwa pekee.
Peace at your home extraordinarily. Being submissive in an extraordinary manner.
Si kwamba hufanyiwi yale ya dharau.
It doesn't mean death pass that doesn't pass around you.
Nyumba kama hiyo, mgeni atakuwa Bwana Yesu.
Such a house, the guest will be the Lord Jesus.
Mgeni atakuwa Bwana Yesu.
The guest will be the Lord Jesus.
Mgeni atakuwa Bwana Yesu.
The guest will be the Lord Jesus.
Nyumba ya mtu mwenye pendo lililozidi, ambaye pendo lake limeitupa nje hofu,
A house with one with exceeding love, whose love has casted out fear.
ana pendo lililo kamili, upendo wa pekee.
You have complete love with you and very special love.
Haleluya!
Hallelujah.
Si ule shida imekupata ndio watafuta Mungu.
Not at a time of problems you're seeking for God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapana.
No, don't do that.
Haleluya!
Hallelujah.
Petro akaulizwa,
Peter was asked,
kuna mtu alikuwa na wadeni wake wawili,
there's someone who had two debtors,
mmoja dinari 50 na mwingine 50.
150 pences and 150.
Walipokuwa wameshindwa kulipa, aliwasamehe wote.
When they could not be able to pay back the creditor, he forgave all of them.
Katika hao wawili ni nani atampenda Bwana Yesu zaidi?
Among these two, who will love Jesus most?
Akasema ni yule wa pili.
He said the second one.
Haleluya!
Hallelujah.
Asijue anajihukumu mwenyewe.
Not knowing,
Basi Yesu akamwambia, wewe nimekuwa nyumbani mwako siku nyingi, lakini hujanifanyia matendo kama
So Jesus told him, I've been at your place for so many days, but you've never done me such deeds like this one here.
basi huyu amekuzidi huyu.
So this one has surpassed you.
Amesamehewa dhambi zake zilizo nyingi, maana amependa sana.
She has been forgiven her many sins because she has loved most.
Na apendaye sana
And one loving most
hubarikiwa sana.
is blessed more.
Ukiona mtu ana baraka ndogo ndogo,
If you see one with little blessings, then it means your love also is in pieces.
upendo wake naye ni wa kidogo kidogo. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio humu shetani hutia watu hofu.
The devil gets people to fear.
Hofu.
Fear in people.
Pendo wenye hofu.
Love with fear.
Waoga.
And cowards.
Mungu anasema waoga na wasioamini Mungu afanye na wao kazi.
God says cowards and the non-believers, God will never work with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Waoga na wasioamini Mungu afanye na wao kazi.
Cowards and non-believers, God will never work with them.
Lakini waaminio.
But believers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapendao.
Those who love,
Ndio chunga pendo lako lilo nalo.
be careful with the type of love you have.
Je, una upendo ulio kamili?
Do you have complete love with you?
Uko humu unafanya kazi za Mungu kweli?
You are here doing the work of God truly and serving God of a founder, father, missionary.
Watumikia Mungu wa baba missionary huyu. Hata naweza kuwa ninahubiri kweli?
I might be preaching.
Ni sawa nahubiri kweli?
It's okay, I'm ministering.
Ni kazi ya baraka nyingi hii.
This work full of blessings.
Haleluya. Lakini je, pendo langu ni kamili?
Hallelujah. Now, is my love complete?
Je, naifanya kwa furaha kamili?
Am I doing it with complete joy?
Kokote niendako.
Wherever I'm going?
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya kutia watu amani, wawe wazima, wamshinde shetani.
This is the only role to get people peace and have the wellness in them and overcome the battles.
Basi wahubiri, mna baraka nyingi sana.
Now, preachers, you have so many blessings.
Mnafanya kazi ambayo Mungu alisema ni mizuri kama nini?
You are doing a work that God said, how good and pleasant it is, those preaching glad tidings.
Wahubirio habari njema, miguu yenu ni mizuri, mna baraka nyingi kwa Mungu wa mwanzilishi.
Your feet are so good. You have so many blessings in God of our founder father.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka zenu ni nyingi sana.
Your blessings are much and plenty.
Kufanya asiye na amani mpaka apate amani.
Making one who has no peace to have peace.
Basi wewe uliyemfanya mwingine hana amani apate amani, wewe amani yako imezidi marudufu marudufu
So you who has made him to have peace, your peace has surpassed and double.
marudufu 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 marudufu.
Double and surpassing.
Na Mungu awabariki sana kwa kazi zenu nzuri.
And may God bless you so much for the work you're doing.
Kenya, Uganda, Tanzania.
Kenya, Uganda, and Tanzania.
Kutulia ambao kumetulia ni wahubiri.
The tranquility we have is because of the preachers.
Mungu amwanzisha awabariki sana tena sana sana.
May God of the founder bless you so much.
Wanaacha miji yao miezi yote.
You've left your homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio walifanya mkutano ujae wa Christmas tangu miracle ianze.
That's why we had the Christmas crusade.
Tangu miracle ianze, mkutano uliopita wa sikukuu, tangu miracle ianze hatujakuwa na mkutano uliojaa watu namna hii.
From the time Miracle started, the December crusade, from the beginning of our church here, we've never had a bigger crusade like we had the other day.
Na yote ni kazi ya wahubiri.
And all that is the effort of the preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi baraka ni nyingi.
So your blessings are very many.
Ndio uchunge ukatae pendo lenye hofu.
That's why be careful. Reject love full of fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Utamani
Desire
kwa na pendo kama hili Bwana Yesu alisema.
to have the type of love Jesus said.
Huyo amesamehewa dhambi zake zilizo nyingi,
This one has been forgiven her many sins because she has loved much.
maana amependa sana. Oh, kumbe kuna kupenda sana na kuna kupenda kidogo.
So there's loving much and there's little love again.
Sasa mwambie Bwana Mungu wa mwanzilishi, nijalie moyo upendao sana.
So tell the Lord God of the founder, enable me a heart that loves much.
Haleluya.
Hallelujah.
Niumbie moyo upendao sana.
Create in me a heart that loves much.
Niumbie moyo upendao sana.
Create in me a heart that loves much.
Uniponye kule kupenda kidogo.
And heal me from loving in pieces.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wapendao sana baraka zao ni nyingi, amani yao ni nyingi, uzima wao ni mwingi, furaha yao ni nyingi.
Because those who love much, their blessings are many. Their peace is much. Their wellness is much. And their joy is full.
Haleluya.
Hallelujah.
Zimezidi wengine.
Surpassing other members.
Ndio tukimwomba Mungu hivyo, pale pepo anakupa kuogopa, Mungu atakutia nguvu.
When we pray to God that way, where the devil gives you fear, God will give you strength.
Kama alivyomtia nguvu Shadraka, Meshaki na Abednego,
Like he strengthened Shadrach, Meshach, and Abednego, and strengthened Daniel.
akamtia nguvu Danieli. Anajua masimba haya yamewekwa, yameachwa bila chakula,
He knew the lions are here starving,
na akaambiwa tutakutupa mle ndani.
and he was told, we'll cast you in the den of lions.
Mtu asiye abudu
One who doesn't worship the gods of the king
miungu ya mfalme akutwe anaomba Mungu mwingine, atatupwa katika tundu la simba.
to be found praying any other god shall be casted in the den of lion.
Haleluya!
Hallelujah.
Danieli ana upendo kwa Mungu ulio wa sana wa kuzidi,
But Daniel had surpassing love to God,
wa kukubali hata kuliwa na simba.
accepting to be destroyed and eaten by the lion.
Upendo ulio sana huu,
That is surpassing love.
kukubali hata kuliwa na simba,
Accepting to be teared apart by the lion, but let me go to heaven still.
lakini niende mbinguni. Simba amenila kwa sababu nimekataa kuabudu miungu, na ni la Mungu hilo nimelitimiza.
The lion attacking me because I've refused to worship the idols and I fulfilled the word of God in that manner.
Sasa kama Mungu ataamuru simba anile kwa sababu nimekataa kusujudia la shetani, na Mungu aamuru niliwe, ni sawa.
Now, if God will allow the lion to attack me because I've refused to worship the devil, and God to allow the lion to attack me, it's all well.
Haleluya!
Hallelujah.
Naliwa na simba kwa sababu nimekataa kufuata kisicho kimungu,
I'm attacked by the lion because I've refused to follow what is not godly.
ni sawa.
That is okay.
Na Mungu atakuachaje na umetenda mapenzi ya Mungu?
And God, how will he leave you alone? And you've done his will.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hapo ndipo wengi wanafika wanakosa baraka za Mungu.
And that is the point many miss the blessings of God.
Hapo ndipo unafika unakosa uzima wa Mungu.
That's where many miss the wellness of God.
Unapofika changamoto ile ngumu kabisa, ile
Whenever you get to a more serious problem,
changamoto ile ngumu kabisa,
heaviest problem to you, that's where God is beholding at you.
ndio Mungu anakuangalia sasa. Haleluya!
Hallelujah.
Pale penye changamoto ngumu kabisa pale ndipo Mungu anatazama watu wake sasa.
In a very serious, overwhelming issues, now God is beholding his members.
Je, wana upendo uliozidi kwangu au ni ule wa kidogo ulio na hofu?
Do they have exceeding love unto me? Or they have little love full of fear again?
Haleluya!
Hallelujah.
Basi Danieli kulipokucha, mfalme akaenda mbio, maana ni mtu wake anayemwamini kabisa,
That is it. Daniel, when it dawned, the king went very fast. Because this is the man he trusted so much.
ana roho bora, ana hekima na maarifa kwa kazi
He had a very upright spirit, a lot of prudence and wisdom at work,
ya uliwali, ya uwaziri.
the governorship and ministry.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mawaziri wakafanya njama, maana mtu huyu kwanza si wa nchi hii, huyu ni Myahudi huyu, nchi hii ni mgeni hii, lakini amepewa hekima, hata mfalme anampendelea.
But the ministers made a snare. In fact, this man is not from this land. He's a Jew. He's a foreigner in this land. But he has been given the wisdom, the king is favoring him.
Kila kitu Danieli yuko wapi?
Daniel, where are you?
Kila ushauri ni Danieli yuko wapi?
Every counsel Daniel has to feed back.
Kila jambo ni anaitwa Danieli kwenda tu, yuko wapi?
Every matter Daniel is providing the solution.
Wakajua huyu ili tumshike ni jinsi ya kuabudu Mungu kwake.
They knew for us to attack this man, we only have to attack how he worships his God.
Mawaziri wakafanya njama, wakaweka kamati, wakaenda bunge, wakapelekea mfalme aweke sahihi,
They planned a snare here. They had a council and they went to the parliament. They took to the king to sign down.
iwe amri kwamba mtu yoyote katika nchi yako atakayekutwa anaomba Mungu mwingine wala si miungu yako hii, atupwe katika tanuru la, atupwe katika tundu la simba.
Let it be a command. If any person in my land will be found worshiping another god besides my God, let him be casted in the den of lions.
Na wanajua hapa ndio utashika Danieli, ataliwa na simba.
And they knew this is the very point they'll attack lion. He'll be attacked by the lion.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe kuna mtu apendaye sana.
Yet there's one who loves extremely.
Haleluya! Kuna mtu apendaye sana, si kidogo.
Hallelujah. There's one who loves extremely.
Hilo kwake halimtishi.
That matter never scared him.
Akajua amri imewekwa sahihi na ndivyo ilivyo, ndio akafungua madirisha.
He knew the command was signed, and that is very contrary. Then he opened the windows.
Hata zamani alikuwa anafunga ndio anaomba, akafungua
He used to lock them and pray, but now he opened the windows and prayed openly.
tena akaomba kwa sauti, Mungu wa baba zetu Ibrahim, Meshaki na Abednego,
And again he prayed very loud, God of our fathers Abraham, Isaac, and Jacob, God who saves,
Mungu wa kuokoa, pendezwaye na haki, uchukiaye dhambi,
pleased by righteousness, one hating sin, save me.
niokoe. Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema oneni, ndiye huyu amefungua madirisha.
They said, you see him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko tayari kutupwa tanuru la simba.
He's ready to be casted in the den of lions.
Maana wewe ukiona dhiki unaogopa, ukiona upungufu unaogopa, na upungufu mwingine unafanya kuamriwa na Mungu.
When you see tribulations, you fear. When you see deficiency, you fear. And some are commanded by God himself.
Anakupima, je, una upendo ulio sana?
He's weighing your measure of love.
Katika upungufu huu, je, utaendelea kunikiri?
In the same deficiency, will you still continue proclaiming me?
Vile unavyonikiri, unashiba kila siku, una amani kila siku.
The way you confess when you are filled every day, and the way you confess having peace every day,
Je, hata changamoto zikija utaendelea kuwa na amani hiyo na upendo huo na heshima hiyo na utiifu huo?
when challenges come, will you still continue have the peace and the love and the same honor and the same obedience?
Ziko changamoto huja si za kukuangamiza, ni za kupima pendo lako, upendo wako.
Challenges come not to attack you, but they are here to measure your love.
Na hapo ndio wengi huangukia.
And that's where many fail.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu huwa anataka kuinue.
And God is aiming at uplifting you.
Kuna wakati Mungu hupima.
There are times God measures his people.
Nasema nina imani kwa Mungu ya kupona kwa imani.
You say, I believe in God. Healing by faith.
Kuna dhiki itakuja, ile dhiki yenyewe kabisa Mungu anakuangalia.
A very serious matter will come unto you. God is beholding at you.
Je, utaendelea kumkiri kwamba ni Bwana wa kuokoa?
Will you still continue proclaiming he's a saving Lord?
Haleluya.
Hallelujah.
Ili adhihirike maishani mwako.
For him to be manifested in your life.
Maana yeye huinua tena hushusha.
Because he uplifts and abases.
Hufisha tena huhuisha.
He can bring you down and take you very up.
Je, vile unamkiri uko mzima, je, hata dhiki ijapo utamkiri hivyo?
The way you confess when you're okay, will you still confess him in tribulations?
Naweza kuona jambo limesimama kama halitakuwa na mlango.
You can see a matter stuck like it will never go away.
Lakini akuone nawe umesimama kumkiri kwamba yeye ni Bwana.
But to see you still confessing he is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho uone amedhihirika huo.
Tomorrow you'll see him manifesting himself.
Maana yeye haangamizi.
Because he doesn't destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Paamini.
To one who does believe.
Ndio upendo huko mara nyingi.
That's why there are so many types of love.
Huyu amesamehewa dhambi zake zilizo nyingi,
This one has been forgiven her many sins because she loved much.
maana amependa sana. Na asamehewaye kidogo, naye amependa kidogo.
And one forgiven little, then he loves little.
Kwa hivyo kuna upendo ulio wa sana na ulio kidogo.
So there's much love and little love.
Ndio utamani kuwa na ule upendo sana.
Desire to have much love with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Mungu, niumbie upendo uliozidi kwako, ulio sana.
Tell God, create in me exceeding and much love.
Niondolee upendo wa hofu,
Take away the love with fear in me.
pendo lenye hofu.
Love with fear in me.
Unipe pendo kamili kama lilokuwa ndani ya mwanamke yule,
Give me complete love, like it was in that woman,
kufanya kitendo kisicho cha kawaida,
doing something very extraordinary and serving extraordinarily and blessing extraordinarily and loving extraordinarily,
kutumika kusio kwa kawaida, kubariki kusio kwa kawaida, kupenda kusio kwa kawaida. Hata pale watu kunja ngumi, wewe unakubali kuwa mjinga.
where people fight back but you relax down.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo ulio sana.
That is exceeding love.
Waomba tusimame kwa Mungu.
I ask you to stand up.
Je, wewe pendo lake likoje?
How is your love?
Undugu uko humu, watafuta Mungu kwa sababu dhiki zimekuja.
Your brother right here. You are seeking for God in times of problems.
Umama uko humu, una amani nyumbani wakati chakula kimekuko kimejaa.
A mother right here. You have peace at home at a time you have food.
Ndugu kazi zake zimefanikiwa, ndio una kicheko kizuri.
Because your husband is working well and paid well, then you are laughing much.
Pana, ili Mungu adumu kuonekana maishani mwako, nyumbani mwako, hata upungufu huko, una amani nyumbani.
No. For God to endure and be seen in your life, in your home, even in deficiency, you still have peace.
Unatia amani kwa nyumbani mwako.
You share peace to your partner.
Una utiifu ulio kamili.
You are completely submissive.
Una upendo kwa mkeo ulio kamili.
And you are loving your wife completely.
Na amani kwa wazazi ulio kamili.
Peace to your parents completely.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatamani kudhihirika maishani mwetu.
God desires to manifest himself in our lives.
Kudhihirika maishani mwetu.
Manifest himself in our lives.
Lakini pendo kamili.
But complete love. Where is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, nijalie kupenda sana.
Tell the Lord, enable me to love much
Niponye pendo la hofu.
and heal me my love full of fear.
Nimeinuka mwana nisiyependa sana tangu kwa baba na mama, kwa sababu wazazi wametimiza ninayotaka, ndio nitafanya kazi zao kamili.
I grew up not loving much from my parents' peace. Because my parents fulfill what I wanted, that's when I'll do the work to completion.
Ndio niko humu nipendaye kidogo kidogo kidogo.
That's why I'm right here. Loving little and in pieces.
Kuna maonyo wengine sinachukia,
Some areas I hate.
kuna mafundisho mengine nasema ni makali mno.
Some teaching I say they are very sharp and harsh.
Mpendaye kidogo huyu, baraka zake zitakuwa kidogo.
One loving little this way, the blessings too will be little.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amependa sana huyu, baraka zake zitakuwa za sana.
But This was loved much, the blessings too will be too much.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not a respecter of person.
Mungu hana upendeleo.
God has no favoritism.
Anatamani kutia baraka na amani na uzima tele kwa watu wake wanaopendana kamili, tangu mijini mwao, ndani ya kanisa, makazini mwao, katika utumishi wao, Haleluya.
He desires to give you blessings and peace and complete wellness to his people who love each other completely from their homes, in church, in their places of work, in their servitude. Hallelujah.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ulituita na uliita ndugu yule, dada yule, aliye hapa, aliye nje. Unatamani kujidhihirisha kwa watu wako, vijana kwa wazee. Angalia wanafanya yasiyofaa mbele zako, machafu, maovu, maana wamenyang'anywa pendo kamili. Wanakufuata kweli, wamekukaribisha mioyoni mwao, lakini wana hofu kama Farisayo alivyokuwa na hofu. Amekukaribisha kweli nyumbani mwake, hata amekupikia chakula, lakini bado anashaka kwamba kama huyu angekuwa nabii angekaribisha mwanamke kumpaka mafuta. Ndio watu wako wanavyoishi, wako humu wengi wanakutumikia na shaka, wanaishi na waume zao kwa shaka, wanaishi na wazazi wao na shaka, wako makazini wana shaka, wanakutumikia na shaka, wamenyang'anywa upendo uliozidi, ulio kamili. Umba Bwana kila mmoja afikie baraka zilizo kamili, amani iliyo kamili, utakaso ulio kamili, awe na kuungama kuliko kamili, kupenda sana. Umjalie kila mmoja kupenda sana, umuponye kule kupenda kidogo, hofu katika pendo, uponye watu wako Bwana. Turegeshe upendo ule wa kwanza uliofanya tufikie kupona wagonjwa sugu na baraka nyingi nyingi. Sante Bwana kutenda. Hebu wapendwa mlio hapa, mlio nje, kwa kinywa chako wewe mwenyewe unajua hofu iko wapi, Ni wapi unafuata kwa hofu Mungu wetu huyu uliyemuona amekunyang'anya wapi shetani pendo kamili?
Brethren, wherever you are, with your own mouth, you know where fear is in you. Where do you follow our God with fear? Whom we saw. Where has the devil denied you complete love?
Mwambie Bwana, nipe kupenda sana, uniondolee hofu kutoka leo, nikupende Bwana sana.
Tell the Lord, give me to love much. Take away the fear from me. From today, I love you much, Lord.
Nipe pendo lililo kamili, kupenda kuliko sana kule, kama kuliko kuwa na yule mwanamke.
Give me complete love and extraordinary love, like it was in that woman.
Uniondolee kule kupenda kidogo, hofu ile uniponye.
Take away the pieces of love in me.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu, ulituitia baraka, amani, uzima na furaha Baba. Wewe ni Mungu usiye na upendeleo, unaokoa, unaponya. Iliangalia watu wako wamerudi kuwa na shaka, wamejaa hofu. Mungu yule waliyemuona leo hawamuoni tena akifanya kazi, maana hofu iliingia maishani mwao, wakaingia shaka maishani mwao. Ponya shaka, hofu iliyoingia, wajalie kule kupenda sana, wajalie kule kupenda sana, Mungu wa mwanzilishi. Wajalie kule kupenda sana, Mungu wa mwanzilishi. Maana dhabihu kamili ni moyo uliopondeka na moyo ulionyenyekea. Wakufuate wakiwa na pendo kamili Bwana. Ile hofu iliyo katika pendo waondolee, Mungu wa mwanzilishi. Wafuate sheria zako kwa pendo lililo kamili. Wale wale wapendao sana wafikie kusamehewa, wafikie kuponywa, maana ni wewe Mungu usiye na upendeleo. Yesu Kristo, uliacha enzi kuja chini ya jua, unadhihirika kwa wapendao sana Bwana. Asante Baba, nakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, tukuzwe uinuliwe. Hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu au la kwa dhambi.
Atuwezeshaye ni wewe Mungu wa mwanzilishi. Uweza ni wako, enzi ni yako, mfalme wa mbingu na nchi. Uliahidi kujitakasia watu wawe miliki yako, wenye juhudi katika mema. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa baba missionary. Utukuzwe uinuliwe Bwana. Tujalie kule kupenda sana. Hofu iondoe ndani ya watu wako Bwana. Ulitupa neno kupendana, na pendo kamili huitupa nje hofu. Maana pendo lenye hofu lina adhabu, halifikii baraka kamili, uzima kamili, bali upendo ulio kamili unamfanya mwingine apitie baraka kamili. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, ulituitia ufalme wako ili tufikie utakaso, ni kutubia dhambi na kuziacha. Walifuata hilo kwa pendo kamili moyoni, si kwa hofu na shaka, wakujue ndiyo njia ya utakaso. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Tunakushukuru, tunakutukuza. Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Uliahidi kutakasia watu wawe miliki yako Bwana, wenye juhudi katika mema. Unafanya kazi na wapendao, na si wapendao tu, wapendao sana. Unafanya kazi na wapendao, lakini si wapendao tu, wapendao sana. Hao ndio unajidhihirisha kwao Bwana, si wale wenye upendo wa kawaida, kwa sababu njia zao ziko kamili, ndio wanakutumikia hata pale pagumu. Tena unatazama mtu atende haki, maana haki ndiyo huinua taifa. Asante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru, tunakutukuza. Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Tukuzwe Baba, uinuliwe. Hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu au la kwa dhambi. Pendo sana litokalo kwako uumbie kila mmoja. Asante Mungu wa mwanzilishi. Hivyo tufunge macho.
That we've closed our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Mungu wa mwanzilishi, nashukuru Bwana kwa kumtumia mtumishi wako vya ajabu. Asante kumsimamisha Bwana, na asante kumpa siri kila wakati za kuokoa kanisa lako Bwana. Baba, asante maana umetuona hakika, hata kupona kamili hatuna, hata baraka kamili hatuna, kwa sababu hatuna kupenda sana. Mungu Baba, ndio maana umemtumia mtumishi wako Baba kutukumbusha. Baba asante, naamini Mwokozi Bwana, kanisa lako umeliponya roho ya kutokupenda sana. Baba asante Mungu wetu, maana umetumwagia roho ya kupenda sana. Naamini Mwokozi Bwana umetuponya kule kutokupenda sana. Asante mwana wa Mungu kutenda. Baba, naomba hata mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia kama chombo, Bwana mzidishie mafunuo zaidi, ili wakati mwingine tukaweze kula na kunywa tena kupitia na yeye. Bwana, nyumba ya mwanzilishi Bwana ifinike na utukufu wako, na kanisa lako Bwana kalilaze kwa amani. Kila mmoja wetu Bwana kamrudishe mahali alipotoka kwa usalama wote, kwa utukufu wa jina lako Baba. Asante maana umetenda na umetimiza Mwokozi. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu wao mwanzilishi atubariki sote sote.
May God of the founder bless you all.
Amen. Amen.
Amen.